Tusisahau Mungu anatusaidia kila wakati na kila siku, na atatusaidia kadiri tunapoenda mbele zake kumwomba Mungu. Katika chuo cha nabii Isaya mlango wa 41 mstari wa 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kichwa cha somo: Mungu atatusaidia. Ni mara ngapi tumefunga na kuomba, tukakimbia kanisa moja hadi jengine, tukatafuta wachungaji na waombezi mbalimbali ili Mungu atusaidie. Na Mungu amejidhihirisha. Wapo wale waliomba kwa ajili ya mchumba wakapata mchumba, wakaomba kwa ajili ya ndoa wakapata ndoa, wakaomba kwa ajili ya watoto wakapata watoto, wakaomba kwa ajili ya mali za dunia wakafanikiwa katika mali za dunia, wakaomba na fahari zote za ulimwengu, Mungu wengine wamepatia kadiri ya mapenzi yake. Lakini tukaishi maisha ya kusahau ya kwamba Mungu anapotusaidia vita navyo vipo. Ndo anamwambia mtumishi wake Yakobo ya kwamba nitakushika mkono wa kuume, kudhihirisha kwamba atakuwa pamoja na yeye kila wakati. Tena anamwambia nitakuambia usiogope. Yaani kila anapoenda anamwambia usiogope. Ataviona vita, atawaona maadui wake, lakini Mungu atampa ujumbe usiogope. Na la tatu ni kwamba atamsaidia. Na sisi tunapomwomba Mungu, kumbuka anatushika mkono. Napenda wimbo huu, tunasema Bwana u sehemu yangu, nitatembea na wewe, pamoja na wewe. Na kweli tunatembea na Bwana, lakini anapotuambia atatusaidia, anapotuambia tusiogope, tunaogopa. Hatukai katika kanisa moja, tunazunguka zunguka, imani zetu zinatikiswa. Kumbuka Mungu tusaidia mahali popote, haijalishi uko mahali wapi, haijalishi umeenda kwa kabila gani, kwa kanisa gani, Mungu amesema atatusaidia. Ni wewe na mimi kungoja wakati wa Bwana, maana wakati wa Bwana ukifika, Mungu atatusaidia. Tusikubali shetani atupatie uoga, maana Mungu yuko pamoja nasi. Siku ya leo Mungu akusaidie wewe na mimi na kufahamu ya kwamba anapotusaidia changamoto zipo, maadui watakuja, vita tutaviona, lakini tusiogope. Mungu alibariki somo lake katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.